Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Dubai, spread the word. Biggest boss on the way. It's going down. Put them bottles on ice. I can't wait. Exercising before this flight to Dubai. I know I'm finna celebrate. I'm finna party good. Y'all know how it's going. I need my thighs. I need them thigh stop thighs in Dubai when I get there.
Ukaribu wa Hamisa pamoja na Rick Ross umezidi kuibua mapya katika mitandao. Hii ni baada ya kuonekana kwamba wamepanga kukutana kule Dubai. Kuna posti ambazo zimekuwa zikitrendi sana katika mitandao ya kijamii na ni posti ambayo aliposti Rick Ross kupitia Insta story yake kwamba anaondoka nchini Marekani anaelekea Dubai, na pamekuwa pana picha pia ya Hamisa ambayo imekuwa ikionekana na yeye pia akiwa kule Dubai. Moja kati ya story ambazo zimekuwa kubwa sana katika mitandao, baadhi ya watu wakaanza kuhoji kwamba ni kweli Hamisa amekubali kujidhalilisha kiasi hicho, mwanaume tu wamekuwa wakikutana mtandaoni na kucomment, hatimaye ametoka nyumbani na kwenda kukutana naye, mbona ni kama vile anakuwa anajishushia heshima yake. Ni story ambayo imekuwa trending sana. Kama utakuwa hujaiona katika mitandao, ukipita katika Insta story ya bwana Rich Forever, amekuwa akiposti ni posti kama nyingi nyingi kidogo, akiwa anasema kwamba Dubai see you soon, sijui nini, kuna issue zake za Belaire. Na Hamisa siku za hivi karibuni amekuwa akionekana akipiga zake picha, anaposti zile chupa za Belaire. Nadhani anaweza kaa kama amekuwa brand ambassador wa kampuni hiyo. Kwa hiyo kuna event ya Belaire ambayo inaenda kufanyika huko Dubai. Sasa kuna picha ya Hamisa pia ambayo imepigwa ikimuonyesha akiwa Dubai, na inaonyesha pale aliye screenshot ameitoa kwenye Insta story ya Hamisa, ameposti huko ikionyesha kwamba Hamisa akiwa Dubai. Kwa hiyo wakachukua ile ya Rick Ross pamoja na ya Hamisa wakaunganisha, ikapatikana kitu kimoja kwamba Hamisa ametua Dubai. Sasa watu wakawa wanajiuliza, hivi kweli mwanaume aliyekuwa tu anakuja kucomment kwenye Instagram page yako, sijui Hamisa umenona, umefanya nini, yani ndo unakubali kufunga safari kutoka Tanzania mpaka kwenda kuonana naye? We ni mama watoto wawili, mbona unajidhalilisha? Wengine wakaanza kumsema hadi wakawa wanamsema katika tabia ambazo zingine si nzuri, na wengine wakawa wanatoa maneno makali, maneno mazito kwamba Hamisa amekuwa muhuni, ameanza tabia za kihuni, yani amekuwa ni mtu ambaye anajiuza kwa lugha hiyo. Kuna lugha chafu sana walikuwa wanatumia zaidi ya hiyo, lakini kwa lugha nyepesi wakawa wanasema kwamba amekuwa ni mtu ambaye anajiuza. Yani unajua mwanaume katoka huko atokako, yani yule ni mtu ambaye sawa ni tajiri, ni msanii mkubwa duniani, lakini unajua kuna ile heshima pia, bora ingekuwa kisiri siri. Lakini ukienda katika Insta story ya huyu na Insta story ya huyu, unaona kabisa kwamba kweli wote location zao zinasoma Dubai. Kwa hiyo kweli kabisa, yani yale matani, watu walidhani matani ambavyo alikuwa akija kucomment kwa Hamisa kwamba paki mabegi tuonane sijui nini, kumbe ilikuwa kweli. Sasa imekuwa story kubwa sana na imekuwa ni story ambayo baadhi ya watu ambao wamekuwaga wakimsema Hamisa wameanza kusema kwamba inabidi atembee na makopo ya makeup kama yote, kwa sababu amekuwaga akimuona Instagram yule ni mtu ambaye picha zimeeditiwa, si Hamisa ambaye utakutana naye live. Nimeona Juma Lokole pia ametia chumvi katika hilo. Iposti ile picha ambayo imeunganishwa ikimwonyesha Rick Ross akiwa Dubai, lakini pia Hamisa akiwa Dubai, na kuandika kwamba Mungu saidia yasinikute kama ya juzi. Anavyoonekana Insta ndivyo awe hivyo hivyo na live. Kama Richi lazima ajue kuna maisha Insta na ya filter na uhalisia wa mtu. Kwa hiyo atambue kabisa mapema anaenda kukutana naye atakuwa na utofauti. Juma ameposti ile picha ambayo ikimuonyesha Hamisa upande wa kulia na kibegi chake, na bwana Rich Forever akiwa ameposti pale kwenye Insta story yake kwamba anaenda Dubai kwa ajili ya Belaire, na akasema kwamba yani anaomba tu Mwenyezi Mungu yasitokee kama aliyomkuta juzi. Nadhani sijui kuna mtu amekutana naye ambaye alikuwaga akimuona Insta anakuwa mcharo kweli kweli, na mwisho wa siku amekutana naye akawa tofauti. Akasema kwamba inabidi muonekano ule ambao amekuwaga akiuona wa Hamisa akiwa Insta, kale kashepu shepu Hamisa anayo, mashallah, amejaliwa kweli kweli. Anasema pia kwenye upande wa sura, labda makeup nini, akawe hivyo hivyo ambavyo huwa anamuona kwenye picha. Akasema lakini pia Bwana Rich Forever ajue kabisa kwamba kuna maisha Instagram ambayo tayari ameshawekewa filter, maeditor kina Bernard wamesha edit picha mpaka imepitiliza, sijui imekuaje. Lakini pia kuna yale maisha ya uhalisia wa mtu ambaye utamwona asubuhi ameamka bado hajapigwa picha au hajapaka makeup, basi azoe na akubaliane na yote. Kila alichokiandika Juma Lokole kikazua maswali mengi sana, comment zilikuwa nyingi mno. Watu wanasema kwamba Juma, huo ni wivu tu, kwa sababu tayari unaona kabisa ametoka kwa kaka yako, ametoka kwa Simba, mtu ambaye umekuwa ukimsupport, na anaenda kwa tajiri zaidi ya Simba. Kwa hiyo huo ni wivu na chuki, kama Wasafi labda mnamuonea wivu, watu wakaanza kucomment hivyo. Tunafahamu kwamba Juma huwa amkubali Hamisa, kwa hiyo kuandika hivyo ni kitu cha kawaida kwake, yani ni kama vile sijui tuseme ndo wivu, sijui ndo nini. Sasa baada ya ile picha kuwa trending sana, kina Juma Lokole kutia chumvi zao, Hamisa amekuja kama vile kukanusha, na Hamisa amekuja kutufahamisha kwamba hajaondoka nchini Tanzania. Ndio maana hapa toka mwanzoni nilikufahamisha kwamba ni picha ambayo inaonekana kama imeunganishwa. Hamisa ameposti kupitia Insta story yake akiwa kwenye gari anaendesha, akasema leo Dar es Salaam kuna mvua, na ni kweli ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo akaa anarekodi akiwa ndani ya gari vile vimanyunyu ambavyo vinadondoka pale kwenye kioo chake cha gari, na akasema leo ni siku ya mvua Dar es Salaam. Kwa hiyo anamaanisha kwamba Hamisa yuko Dar es Salaam. Kama angekuwa yuko huko Dubai angejuaje kama da kuna mvua? Kwa hiyo ni moja kwa moja Hamisa hajaondoka Tanzania, lakini ni picha tu labda imeunganishwa, kwa sababu sio mara ya kwanza kwa Hamisa kwenda Dubai. Labda watu wameenda kutafuta zile posti zake ambazo walienda Dubai huko nyuma, wamekuja kuziunganisha. Nimefuatilia kwa ukaribu, nikatazama ile picha ya Hamisa, nikaangalia na kile kishepo alichonacho sasa hivi, kunakuwa kama vile kuna utofauti hivi kidogo. Hamisa sasa hivi ametanuka, yani ametanuka, sio kama Hamisa kwenye picha hapo kama ukitazama vizuri. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba ni kama picha imeunganishwa, lakini wengine wakasema kwamba anaweza akawa hata kwa sababu kwenye gari pale ile ambayo inaonyesha siku ya mvua Dar es Salaam hatujaona sura yake, labda kuna mtu amemwambia hebu nirekodie kinachoendelea huko Dar na mimi niweze kuposti nionekane nipo Dar, unajua eh? Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vimekuwa vikichanganya sana, na hii ni baada ya maneno kuwa mengi sana katika mitandao, watu wakimsema kwa ubaya, watu wakimtupia maneno, ni mwanamke ambaye haheshimu watoto wake, mwanamke ambaye hajiheshimu yeye pia na namna alivyo. Yani huwezi tu kwamba mwanaume alikuwa anakuja kucomment katika Instagram page yako, leo hii unaenda kumpelekea mwili wako, unaondoka Tanzania, unafunga safari mpaka Dubai, eti kisa ni msanii mkubwa Marekani au ana pesa. Thamani yako iko wapi kama mtoto wa kike? Sijui nini. Komenti za hivyo zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo naona Hamisa akaona mbona kama mnaendelea kunichafua, mbona mimi nipo Dar es Salaam, kama kuna ukweli yupo Dar au hakuna ukweli. Lakini nadhani ni komenti ambazo zimekuwa zikimuumiza sana. Mbali na kuposti video hiyo kwamba ikimuonyesha akiwa Dar es Salaam na akionyesha leo ni siku ya mvua katika jiji la Dar, Hamisa pia kuna kitu ambacho amekiandika, nahisi ameandika baada ya kuona hizo comment zimekuwa nyingi, ni kama kitu fulani kimemuumiza. Ni ujumbe ambao tu ameuandika, lakini nadhani alikuwa akijizungumzia yeye na namna ambavyo watu wamekuwa wakimchafua. Aliposti kibandiko fulani ambacho kilikuwa kimeandikwa, nachelea kusema usipoweza kumpa manufaa mtu basi usimpe mtihani, usipoweza kumnusuru basi usimdhuru, kama huna la kumfurahisha basi usimhuzunishe, ukiwa ukubaliani naye basi usimfanyie uadui, usipofurahia neema zake basi usimhusudu, ukiwa humkubali basi usimuharibie kwa kumfanyia fitna, ukiwa huna la kumsifu basi usimkejeli. Zingatia, ukiona amekuzidi maarifa na maisha basi usimchukie na kumchafua, kila hatua dua. Akawa ameishia pale. Huo ni ujumbe wake ambao pia aliuposti kupitia Insta story yake. Hapa ndipo ambapo ikaonekana kwamba hichi kinachoendelea katika mitandao moja kwa moja kimemuumiza Hamisa, kwamba watu wanaonyesha kwamba ameondoka Tanzania, ameenda Dubai kukutana na Rick Ross. Ni kitu ambacho kwa upande wake anakichukulia kama ni kumchafua. Yani kwa nini watu wanaendelea kumchafua mpaka wanaunganisha picha yake kwamba yuko kule, na wengine wamekuwa wakimuita muhuni, wanasema ni mwanamke asiyejiheshimu. Kwa hiyo akaona kama ni aweze kujibu kwa njia ya ujumbe huo, ile kujibu kwamba jamani sipo Dubai mnikome sijui nini, anaona kama itaonekana amepanic.
Ndio maana akaamua kujibu kwa ujumbe huo. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao, kila mmoja amekuwa akilisema lake, lakini baada ya picha hiyo kuwa trending, Hamisa ameonyesha yeye yuko jijini Dar es Salaam. Sasa sijajua hapa inakuwaje, kama kweli yuko Dubai, hakuna siri, hakuna siri. Anaweza yeye akawa anajificha, wakapatikana tu watu wakaweza kumpiga picha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa vinatokea. Kama amedanganya basi picha zitakuja tu. Waswahili wanasema kwamba tuendelee kunywa mtori, nyama tutazikuta chini tu. Haya yote yatajulikana baada ya muda mwafaka ukifika. Drop comment yako katika hilo, utuambie kupitia hichi ambacho umekiona kwa upande wa Hamisa, namna ambavyo watu wameendelea kumtukana, kumrushia maneno kwamba amejidhalilisha kwenda kuonana na mwanaume Dubai, lakini kwa upande wake hichi ambacho amekikanusha. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaweka taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.